Mzigo unaanza hapa ndani ya nyumba ya kifahari. Wapenzi wawili wapo katika majibizano. Huyu mwanaume ni Randi na mwanadada ni Recho. Na hapa bibie Recho analia kwa uchungu kwamba ni miaka 5 sasa wapo kwenye mahusiano. Jamaa hajamvisha pete wala kumpeleka kwao, na mbaya zaidi ametoa mimba zaidi ya 3 kwa sababu ya jamaa tu ambaye amemlazimisha kufanya hivyo kwa kile anachodai wasubiri ndoa. Hii ni noma sana na inamuumiza bibie Recho kama anavyoonekana hapo. Huku nyumbani kwa kina Recho anafika rafiki yake huyu wa muda mrefu sana ambaye ni kama dada sasa kwake. Ujio ule unakuwa faraja kwa bibie Recho ambaye ana mawazo mengi akitaka zaidi ndoa kwa mpenzi wake. Siku nyingine hapa bibie Recho ameenda na rafiki yake huyu kwa mpenzi wake Randi. Rafiki wa Recho huyu anaitwa Juliet, na hapa kuna mambo yanaanza kwenda ndivyo sivyo. Randi anamkata jicho rafiki wa mpenzi wake na punde akamwambia bibie Recho aende jikoni kuleta juisi, na pale akapenyeza ajenda chini chini, tayari jimbo lianze kuwa na chama pinzani. Hapo nje wanaondoka, anamwambia pale jishikilie, kuna wadada kasi yao ni kama kimbunga Hidaya tu. Kumbe hata yeye ametamani kuwa mpinzani kwenye jimbo la rafiki yake. Hapa wapo hospitali na bibie anamsisitiza jamaa, rafiki yake Juliet anamsifia sana, hivyo achukue tahadhari, hataki mambo mengi. Jamaa anampa uhakika yeye ni wa kwake tu na asiogope. Hapa Recho anamsindikiza rafiki yake Juliet sasa, ambaye alidai kwamba anataka kusafiri mara moja kwenda huko mjini. Unaambiwa wakati wewe unasema bora ugali dagaa kwenye amani, kuna watu wapo tayari kuifata pilau vitani. Ndiyo, kumbe bana bibie Juliet walibadilishana namba na mpenzi wa rafiki yake yani Randi, na safari ile ilikuwa ni kuja kwa huyu Randi kupooza upepo wa kimbunga Hidaya. Randi na Juliet ambaye ni rafiki wa Recho walilala pale pale kwenye mjengo ambao Recho ndiye aliyempeleka kwa mara ya kwanza. Wakati wanafanya yao, hawa wazee wa kazi ambao walikuwa ni wafanyakazi pale ndani waliona mchezo mzima. Na hapa siku nyingine Recho amekuja kama kawaida kwa mpenzi wake, lakini huyu Chibonge ana ubuyu ambao anatamani ampatie hata Mange Kimambi apige mkwanja. Recho anashtuka kama kuna mambo hayako sawa, anajaribu kutulia hapa ili Chibonge afunguke jambo. Unajua wenzako wanakuja hapa, nikajua wewe sio tena mpenzi. Chibonge hapo alitaka kuchomoa betri, tunamuona anakwamakwama kuongea. Bibie Recho anauliza wenzangu akina nani? Chibonge anasema yani zamani, inamaanisha sio sasa. Hivi bosi ni noma sana pale, anajikanyaga sana na kuondoka pale. Na hapa tena Randi amekaa na huyu bibie Recho, na bibie anaonekana kama hayupo sawa. Jamaa anamuuliza shida ni nini? Anasema sielewi tu, najiona mzito, lakini pia mwili kama hautaki kufanya chochote. Jamaa kama hakumuelewa hivi, bibie akakasirika na kuondoka pale. Vita imeanza sasa, ni kisanga tu humu. Hapa tena siku nyingine mazungumzo mazito yanafanyika kati ya huyu Randi na mpenzi wake Recho. Ujumbe wa hapa ni mmoja tu, mwamba anatoa waraka wa amani, ingawa si kama ule wa Mtume Paulo. Randi anasema mahusiano yao yafike mwisho, kwani suala la ndoa ni gumu, na bibie Recho huenda amepangiwa mtu mwingine, hivyo yeye hawezi kuwa naye. Maneno yale yanamkata sana bidada Recho wakati tangazo linatolewa kuwa usiwakutanishe watu wako wa karibu na watu wako wa maana. Naona yeye hakulielewa. Yule rafiki yake Juliet ambaye yeye ndiye aliyempeleka kwenye nyumba ya mpenzi wake, ndio huyo huyo ametibua mambo. Miaka 5 ya mahusiano huku mimba 3 zikitolewa, yote ni kufuata amri za huyu mwamba anaitwa Randi ambaye alitarajia atakuwa mume wake. Sasa mambo yamegeuka. Hii ni mbaya sana kwa bidada ambaye alikuwa ameshaweka tegemeo na kuamini kwamba hapa ndipo amefika. Baada ya taarifa mbaya ya huyu Randi kumwambia bibie Recho waachane, tunamuona hapa yupo kwake na rafiki yake anafika. Salamu zinakuwa ngumu kwao na Juliet anapitiliza ndani na kuchukua mzigo wake kisha kutimka zake. Da, haya ni maumivu sana kwa bibie Recho. Naam, sasa huku tunaonyeshwa bibie Juliet hataki kuchelewesha mambo. Wakati rafiki yake Recho alikaa miaka 5 bila hata pete, yeye huyu hapa tayari kwa Randi, na hii ni pati ambapo Randi alimwandalia na kumvisha pete kama mchumba wake rasmi na kutarajia kufunga ndoa. Naam, hiyo ni sehemu ya kwanza ya movie yetu hii. Tuangalie nini kitatokea baada ya huyu bibie Juliet kuingilia penzi la rafiki yake, lakini pia huyu Recho ambaye alikuwa ndiye mpenzi wa awali wa huyu Randi atakuwaje, atafanya nini na nini kitatokea? Ungana nasi sehemu ya pili Bye bye.